Tutaenda kuombea maombi yanayosema utakuwa mbali na kuonewa. Kuna wengine hawajaelewa. Utakuwa mbali na nini? Kuna watu walikuwa wanauliza maswali mengi, ninaota, sijui nitafanyaje, sijui nini. Huko ni kuonewa. Kuna vitu vingine vinakusababisha uonewe kwa sababu umetanguliziwa sinema ya maisha yako yatakavyokuwa, alafu hukujali kuombea kile ulichokiona. Kwa hiyo unaanza kuonewa kupitia ndoto na kadhalika. Lakini mimi sitazungumzia mambo ya ndoto kwa sababu sio kazi yangu. Amen. Kitabu cha Isaya sura ya 54. Kitabu cha Isaya sura ya 54 kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wangu, sema na watoto wangu watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wangu wote itakuwa nyingi. Mstari wa 14, nitathibitika katika haki. Sema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa, kwa maana sitaogopa, mbali na hofu, kwa maana haitanikaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lake. Watu wowote watakaokusanyana juu yangu wataanguka kwa ajili yangu. Tazama, Mungu umeumba muunzi avurutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yote, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako, kinyume cha kazi yako, utahukumiwa kuwa mkosa. Na huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Hiyo ni ahadi yako ya mwezi wa matarajio makubwa. Haleluya! Kwa tutakuwa mbali na kuonewa kwa sababu tumethibitika katika haki. Kwanza nianze kuzungumzia kuthibitika katika haki, maana yake nini? Neno la Mungu linasema, mwaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini watumishi wake manabii mpate kufanikiwa. Nini maana yake? Mungu ndiye anayetuthibitisha pale ambapo tumekubali kuzaliwa na Mungu. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Kwa nini? Ulimwengu una vita, ulimwengu una upinzani, ulimwengu una mapambano, ulimwengu una uchokozi, unaleta mashambulizi, lakini aliyezaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Na ndio maana anatangulia kusema, ewe uliyeteswa, wewe uliyerushwa na tufani. Watu wanateseka huko na wameokoka, wamo muda mrefu, lakini huko wanakokaa, maisha wanayoishi, wanateseka, wanaonewa kwa sababu hawajathibitika katika haki. Hawajui kwamba Mungu amewathibitisha, Mungu amewakubali. Neno la Mungu linasema ujitahidi ujione umekubaliwa na nani? Na Mungu. Kama umekubaliwa na Mungu, maana yake hakuna chochote kitakachokuangusha, hakuna chochote kitakachokutisha, hakuna chochote kitakachokudhuru. Na neno la Mungu linasema hakuna chochote kitakachotudhuru. Kwa nini? Tumethibitika, tumekuwa confirmed Mtu aliyethibitika anajitambua kwamba mimi ni nani. Mamlaka ulionayo sio ya kawaida. Kama Yesu alituachia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kwa nini leo tuonewe? Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, unakuta mtu nyumbani kwake wadudu waharibifu wote wanahamia nyumbani kwake. Siku moja huyu aliniambiaga nani, Mama Baraka aliniambia, baba, umeomba kunguni waishe. Yaani mimi ni kama ulikuwa unaniona. Ikifika jioni wanashuka kwenye chandarua, naimba huku, lakini kunguni wamejaa pale usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukaonewa na viumbe au wadudu kwa sababu hujathibitika. Unaweza ukaonewa na magonjwa, yaani wewe natoka hili naingia hili kwa sababu hujathibitika. Kuthibitika ni kutambuliwa. Umetambuliwa na nani? Na mwenyewe. Na tukiwa sisi na mwenyewe, alipo tupo, tulipo yupo, anatulinda, anatuhifadhi, anatutegemeza. Tukiwa na njaa, Mungu anatengeneza muujiza, tule, tunywe, tushibe. Hata kuacha watu wakuonee, hata kuacha maadui wainuke juu yako, hata kuacha watu wakuseme seme maneno mabaya. Ukiwa unasemwa semwa, watu wanakudhihaki, watu wanakudharau, watu wanakupondea, maana yake wewe ni mtu unayeonewa. Usikubali kuonewa. Wewe ni mtoto wa aliye, kwa sababu umethibitika katika haki. Na kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa njia ya imani kama watoto wa Mungu, kwa sababu tumeliamini jina la mwana wake Yesu, ndicho hicho kinachotupa nafasi ya kujitambua kwamba sisi ni watoto wa aliye juu. Utabeba mimba iharibike. Iliharibika mwaka jana kwa sababu ulikuwa hujajua kwamba umethibitika. Na neno la Mungu linasema hapata kuwepo katikati yenu mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa, wala aliye katikati yenu aliye mgonjwa. Unajua nini? Wakati mwingine unakosea majira yako kama nilivyokuwa nafundisha jana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua majira yako sasa, ili usije ukaonewa. Unaonewa kwa sababu majira ulipishana nayo, unapishana na msimu. Bwana Yesu asifiwe. Leo utapishana na msimu wako. Haleluya! Leo hautapishana na nini? Na msimu wako. Ehe, neno la Mungu limesema hutapishana na ehe. Sikiliza, kuonewa. Nani aliwahi kuonewa? Nani aliwahi kuonewa? Au hamjajua maana yake? Kuonewa, kudhulumiwa, kunyang'anywa haki yako, kushtakiwa pasipo makosa, kutuhumiwa kosa ambalo hujafanya.
Mheshimishe Mungu katika nafasi yako uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuonewa katika ufahamu wako, akili hapa. Watu wanaonewa kwa sababu hawatambui, hawajui kwamba wao ni akina nani. Uliwahi kuona polisi anadhihakiwa barabarani? Kwanza watu wakishamuona polisi wanajua karau hiyo, dola hiyo, dola. Kila mtu anaanza kusepa kwa sababu ya mamlaka aliyo nayo. Sisi tuna mamlaka iliyo kuu zaidi ya hamjajua bado. Ukienda mahali watu wakikuona wanaanza kuchanganyikiwa, huyu naye kaja huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Umebeba mamlaka iliyo, hakuna mtu anaweza kukuonea. Tunaonewa kwa sababu hatujui kwamba sisi ni akina nani. Unadhulumiwa haki yako kwa sababu hujui, kwa sababu wewe ni nani. Kuonewa ni kunyang'anywa haki yako. Anasema thibitika katika haki, uwe mbali na haki. Inatangulia, kuonewa kunashindwa. Kuonewa kunafanyaje? Kunashindwa. Mimi niliwahi kupata kesi kazini, kwa bado mdogo, bosi wangu alikuwa amesafiri, ameenda Dar es Salaam, amekaa hajawalipa wafanyakazi mishahara. Kwa hiyo mimi nikawaza, huyu store kuna mabati, niuze bandali ngapi? Niuza bandali 4, niwalipe wafanyakazi mishahara. Na kweli nikauza. Na zamani hapakuwepo simu, unampigia simu wapi? Ya mezani kama haiko kule aliko, na sisi hatukuwa na simu ya ofisini. Kwa hiyo nikauza bandali 4, kalipa wafanyakazi. Aliporudi kaniambia umeiba. Nikamwambia sijaiba, nimewalipa wafanyakazi wako miezi mitatu hawalipwi mshahara, mimi ndio meneja, umeniachia kiwanda, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Basi kaenda polisi, kaniweka ndani. Kesho yake nikaenda mahakamani. Siku nimefika mahakamani, katokea mtu mmoja, ni mtu wa Tunduru. Tunduru, fikiria, ni mtu wa Tunduru. Aliniona mara moja. Aliponiona mahakamani alikuwa anapita tu dirishani hivi. Mohamed, imekuwaje? Nilikuwa bado ka kijana tu kadogo. Bosi wangu amenikamata. Kosa niliuza mabati nikalipa wafanyakazi. Ngoja nikachukue kadi ya CCM. Zamani tulikuwa tunadhaminiwa kwa kadi ya CCM. Akakimbia akaenda akaleta kadi ya CCM akanidhamini. Unajua ndio kesi iliishiaga hapo. Nilipotoka nje tu hivi, hakimu akaniita. Ehe, ni bwana pendwa tu. Ilikuwaje? Hebu niambie. Nikamwambia nilifanya hivi. Bwana. Akaja bosi wangu siku anatoa ushahidi, Kiwanja kilikuwa cha kwako, mnaanza kesi miaka, wengine wanajenga nyumba zinabomolewa. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Na amenunua kwa halali kabisa, inakuja greda linavunja. Niliona Manzese pale, mtu amejenga miaka, lakini lililetwa greda pale likavunjwa lile jengo, miaka liko pale. Huko sikuonewa? Mtaji wake umepotelea mbali, maisha yake aliyapanga pale na anaiambia familia yake, nimenunua kiwanja na mwenza na mama, baada subiri mwaka tu watu wanatokea weka X, bomoa. Ni kufanyaje? Kuonewa. Haleluya! Siku moja nikanunua kiwanja huko Masaki, lakini nikasema na mimi nisije nikawa kwenye foleni ya kubomolewa. Lakini sauti ikaniambia, wewe hautabomolewa na hakuna mtu atakayekuja kudai kwamba hiki sio chako. Siku moja nikamleta mtu ardhi, akacheki akacheki, kiwanja chako kiko vizuri, hakuna mtu amekuja kuulizia wewe. Hamna. Basi kiwanja chako na namba yake ni hii, kwa hiyo uje uchukue hati. Nikasema haleluya, Mungu jamani, umekuwa mbali na kuonewa eh? Haleluya. Kila tunachokifanya lazima haki itangulie, ili kuonewa kusije kukafuata kwenye vitu tunavyofanya. Mtu mwingine anakodi duka, chumba cha duka, unakuta kuna watu watatu walishaingia hapo, mnaanza kugombea hicho chumba, mara rudi, mara fanyaje, toka, mnapelekana mahakamani. Huko ni kuonewa. Sisi hatutakiwi kwenda mahakamani kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya mali, hapana. Sisi tumehesabiwa haki, tumehesabiwa hata kama wewe ni mdogo kiumri, kiuchumi, bado una haki zako za kutambuliwa kwamba mimi ni nani. Amen. Sababu sisi ni wana wa aliye juu. Magonjwa yanatuonea kwa sababu gani? Hatujathibitika katika haki. Lazima uthibitike katika haki, uwe mbali na kuonewa na magonjwa, uwe mbali na kuonewa na maradhi, uwe mbali na kuonewa na wadudu. Nyumba yako wasijae viroboto, kunguni, wala mende, wala nini, panya. Nakumbuka mwaka fulani mtu mmoja aliwekeza mpunga, nilikuwa nimelima, na akaniambia naleta gunia zangu 100 niweke. Mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema, ukichangia na huyu shughuli yoyote lazima utapata hasara. Nikajua mwenzetu si ameokoka, mke wa mchungaji. Sasa mke wa mchungaji utamuonea mashaka? Lakini mimi mume wake aliniambia, ukifanya biashara naye lazima upate hasara, usije. Nikasema, wewe Jumanne bwana, sina hifadhi tu. Panya walikotoka dunia nzima, Ibra ndio shahidi huyu hapa. Ibra aliokota panya, vifaranga vya panya, ndoo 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 zimejaa panya. Na nilikuwa nimelima na alizeti, kulikuwa na magunia ya alizeti, wakila alizeti wanaenda kula mpunga, wanazaa, yaani akitotoa 20 20. Unajua mwanamke akila sana huwa anazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua ukifanya kazi na mtu asiye haki utapata hasara, na ndio maana hatutaki kuchangamana na wasioamini. Usichangamane na mtu asiye, ukinunua kwao viwe vya kwako, usichanganye na vya kwao. Sijui unanielewa? Utapata hasara. Kuanzia hapo sitaki kuchangamana na mtu. Kama nafanya Wewe unadhani unafanya kazi na mtu mwema, kumbe yeye kuna lengo lake. Akishaingiza mifugo atakwambia na ya kwangu ilikuwa 120. Unajua watu wako hivyo, anakwambia mimi pesa nani, gunia zangu zilikuwa 120, mbona zimebaki 100? Kumbe aliweka, anataka uchukue na za kwako umfidie. Kwa nini panya wasije kwako? Kwa sababu ndani yake kuna roho ya uharibifu. Tamaa aliyonayo inazidi hata ya panya, kwa sababu panya huwa anakula vya wenzake ambao hajalima nao. Panya halimi, na kuna wengine wana roho za uharibifu. Sawa sawa. Ukionewa maanake hujathibitika katika haki. Usikubali kuonewa, kwa sababu hujathibitika katika haki. Vyovyote tunavyovifanya lazima viendane katika haki, na unapofanya biashara usizidishe mizani yako, usionee watu. Si mnanielewa? Ukiwa na dhuluma ya aina fulani utapata hasara kubwa. Naangalia watu wengi ambao ni wachoji, Wasukuma wanaita wachoji, wachoji. Manele abachoji. Wachoji ni mtu yeye anayelenga kukunyang'anya wewe, na anajua wewe mjinga. Kwa hiyo mtafanya biashara naye, ukifika katikati anaanza kugeuka. Sasa watu wa namna hiyo Mungu asikuunganishe nao, akuunganishe na watu ambao wako tayari kusapoti kile unachofanya. Sawa sawa. Kwa hiyo kuonewa kubaya, kuonewa ni kubaya. Kwa mfano mnakaa na mume kama wale ambao walikuwa wanatoa nani message, wanatuma message kanisani, nani redioni. Mimi nimekaa na mume wangu miaka 20, nimejenga. Anafika mahali anakuolea mwanamke alafu anakufukuza. Na huyo mwanamke aliyekuja miaka 20 umezaa watoto na watoto wameshakuwa, ndiye anakuja kuwa mke wa ndoa. Hujaonewa bado? Ndio maana mimi nawaambia wahi. Kaa subiri, baba atataka. Wewe hata usimsainishe cheti amelala. Kama ni mimi mimi siwadanganya. Unaweza ukamsainisha cheti amelala. Mtaki. Basi kaeni hivyo hivyo. Msainishe kalala. Bwana Yesu akisaini tu unakuta na mashahidi wanasaini.
Huyu mwemezi anawajanjarusha. Na ndio maana natukanwa kwa ajili yenu. Natukanwa kwa sababu sipendi na nyie muonewe kama Mungu asivyopenda nyie muonewe. Bwana Yesu asifiwe. Uthibitike katika, muwe mbali na usionewe na mtu. Unaweza ukaonewa na mwenye nyumba, ukaonewa na mpangaji mwenzio, ukaonewa na jirani tu. Unaona? Ni mpagani tu kawaida, lakini anakuzidi nguvu. Anatumia mdomo wake kukubomoa. Na huna nguvu ya kuzuia ile mashambulizi ya maneno yake. Unakubali. Haya, ninyi mlioko kwenye ndoa, mawifi wanasimama wanakukalia kidedea, na wanaweza wakavunja ndoa yako. Mawifi tu akavunja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaonewa na mawifi hapa? Mawifi kabisa, wanasimama wanakusema. Na ukizaa watoto wa kike wanaanza, oh, kazaa watoto wa kike, sisi tunataka watoto wa kiume. Mwambie waweke sasa hao wa kiume humo ndani, kama wewe ndio unawazaa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Usionewe na mawifi, usionewe na mama mkwe. Na nyinyi wa mama mkwe mlioko hapa, msiwaonee wakwe zenu, mnyamaze. Na kama umo humo nyamaze. Oh, mwanangu amenisahau, anajali mke wa sio kazi yako. Wale wameanza familia yao, waache walee, wakue. Wewe yule vya mwisho. Mama ndiye anakuwaga wa mwisho, anayevaa kitenge kimoja, anayevaa kila siku mwanamke anaenda saluni na nywele na kucha anatengeneza. Usimuonee wivu, ni nafasi yake kapata hiyo. Kanisahau. Mama kaingia kwenye mji sasa, ndio nafasi yake. Shukuru Mungu mwanao kapata mke. Sio kae unasema sema analinga kateka mtoto. Hajamteka. Kabobea kwenye mapenzi, kampenda mtoto wa mtu. Bado anajimina ngete. Bwana Yesu asifiwe. Mawifi mpo, acha kamdomo. Waache watoto wa watu waolewe. Tunateka mdomo watu. Wifi naye analinga kala hela za kaka yako wapi? Wakati wanakutana wewe ulikuwepo. Sasa angekuoa wewe kama ingewezekana. Kaa kimya unyamaze. Ni kweli eti. Mawifi mawifi, acha mdomo. Kwa hivyo kuonewa ni kusemewa maneno mabaya, kutuhumiwa, unaona, kusingiziwa. Hazai, anajaza choo. Wewe ndoa imekushinda, unakuja kwa kaka yako unaanza kutoa amri. Pale sio kwako, ni kwa wifi yako. Tulia huko. Usianze kuchonga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi hatupendi kukaa na mama zetu. Ukikaa na mama anaanza kufukuza, anataka afukuze nani? Anataka yeye ahudumiwe kama mke. Waache watoto waishi. Waache watoto waishi, wajenge mji wao. Huko ni kuonewa. Na wewe ukianza kwenda kuvunja mji wa mwenzio, umeonewa wewe. Haleluya. Kwa kuonewa kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Kusemwa maneno, uchochezi, migogoro, kesi ambazo haziishi. Unaona? Kesi, kesi. Haleluya. Nataka niseme wana wa Mungu, tuthibitike katika haki. Tuthibitike katika haki. Tuwe mbali na kuonewa. Na ukiomba kweli hutaonewa, hutanyanyasika. Hakuna mtu atakaye kunyanyapaa. Mtu akijaribu kukunyanyapaa, Mungu anakusemesha kwamba huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, muache. Unaweza ukaenda nyumba ya kupanga. Tulienda kupanga nyumba ya mwanajeshi Tabora, hela yangu imeisha, nilikuwa najenga Dunia hapa utoboi. Na kweli nikatoka. Yule mama alikuwa ni mshirikina. Unajua kwenye ukuta kule ambapo watoto wangu walikuwa wanalala na nini, alikuwa anachora na maji ukuta. Nilienda huko nje, alikuwa amepanda mamigomba huko, amechora mstari mpaka meli. Wewe umewahi kuona mtu anameli? Huko sikuonewa, sikupata kazi, sikupata jiko, haweki mlango, ana jiko lake na la kwetu ameweka, hataki kuweka mlango, niambia usiweke mlango ili hata afunue funue masufuria mle, aangalie mnachopika. Ni kuonewa. Na wewe kama una tabia hiyo ukome. Tulirogwa. Kurogwa ni kuonewa. Yaani unakaa kwa mtu anakuroga mwenyewe ili usifanikiwe. Ukae humo humo, upange humo humo, unamlipa kodi. Na usipolipa kodi anaanza kukusema kwa watu. Huyu anajifanya mlokole, hana hata kodi, kumbe yeye ndiye anakuroga, anakutesa. Unakuwa mtumwa wake. Na akiona unanyota ubaki mle mle ili anufaika apate cheo. Unanielewa? Kwa kuonewa kuna vitu vingi. Hata nyumba za kupanga hizi, angalia hiyo nyumba unayokwenda kupanga, unakaa mle mle, unakuwa maskini, unaonewa kwa sababu hujathibitika katika haki. Nyumba yoyote unayoingia, vua viatu, kanyaga pale, mwambie mahali hapa umenipa kukanyaga hapa, nyayo zangu zimekanyaga hapa, mimi ndiye nitakayekuwa mtawala na sauti yangu ndio itakayokuwa inasikika. Unashangaa mwenye nyumba anakuita baba, mheshimiwa, hawezi kukugasi kwa sababu wewe hauonewi, kwa sababu hauko kwenye laini ile ya kuonewa. Ulishatoka kule, ulishaachiwa huru, hauko chini ya mamlaka ya giza. Amen. Nyumba zingine ukilala unatwangwa tu, unasikia vitu vinatwangwa, wanawatwanga, kuonewa. Natwangwa wana kitu, mkilala tu wanaanza najiuliza nini? Wanawatwanga, mbaki humo humo, usijenge. Na ukijenga usimwambie mwenye nyumba, utakaribia kuhama, atakuua. We nyamaza, siku unahama ndio mwambie nimejenga. Uwe kimya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mbali kuonewa. Wengi tumekutana na hasa kwenye majengo, manyumba ya kupanga. Wengi humu si tunapanga, lakini angalia, hata pesa hatuna. Huna kwa sababu wanakutwanga na mwiki. Hamtaki, mnatwangwa, mnaonewa. Hamuonewi, mnaonewa. Huwezi kuwa mpangaji ukawa na hela. Ndio maana Nikaanza kujiuliza.